Jambo, labda ungeweza kujitambulisha.
Jambo sana. Mimi naitwa Pasia Rafiki Abayenya, kiongozi mstaafu wa baraza la vijana ndani ya jiji la Baraka.
Ndio sasa hivi tarafa la Fizi na mji wa Baraka na mkoa mzima wa Kivu ya Kusini kunayo masikitiko makubwa ya kumpoteza kamanda mtetezi Ebuela Elias Tresor. Upande wako kama vile mwananchi, msiba huu upande wako umeupokea namna gani?
Niko nasema kwamba ni coup dur, ni pigo kubwa sana kwa Wabembe wote, pigo kubwa kwa Wakongomani, pigo kubwa kwa wakaaji wote wa tarafa la Fizi, sababu tumepoteza. Ndiyo, tumepoteza sababu guerrier, mimi namuita hero ambaye ametuacha leo, Bwana Tresor Mtetezi, alikuwa ana défendre honneur ya peuple yote ya peuple Mbondo, alikuwa ana défendre honneur yote ya Wakongomani, sababu alikuwa na bravoure moya yenye hawezi elewa, mpambanaji kweli, mpambanaji halisi. Kama tuko na wapambanaji wawili ndani ya tarafa letu la Fizi na tarafa la Mwenga, ni kusema kwamba Mtetezi alikuwa mmoja wao, na ni habari ambayo tunachukua, tunapokea kwa masikitiko sana, tunapokea kwa moyo mnyonge, kwa moyo wa machozi, sababu contexte yenye anakufa amo haiko contexte yenye hero kama yeye angepashwa kufa. Mapambano zaidi ya 1000 yenye alikuwa alishaingia amo, lakini hakusikia hata siku moja Mtetezi alipata bali, alipata risasi. Lakini mazingira yenye anakufa amo leo ni mazingira kila mtu yuko anajiuliza, mtu mkubwa, mtu kabambi, mtu wa heshima, mtu mwenye kujua kazi ya mapambano anaweza kufa mwa mazingira inatatanisha sana na inasumbua kila mkaaji wote wa tarafa la Fizi, na ni perte kubwa kwa communauté yetu.
Kuna baadhi ya raia wanasema ndio hivyo, muda umefika, kifo kiliumbwa. Wewe madai haya unakubaliana nayo au namna gani?
Ni kweli mimi kama vile Mkristo kwanza najua kwamba kila mtu ana siku yake ya kufa, na siku yako ikifika hauwezi ukaepuke kifo. Najua kwamba kila mtu ana gari yake, na gari yako ikifika ni hilo ndio itakubeba. Na bwana Mtetezi kwa leo kifo chake kinazusha défis za mingi, kinaleta rumeurs za mingi, lakini nilipenda niongee kama vile jeune leader, mtu ambaye miaka mingi sisi tulikuwa tunatumikia umoja wa tarafa la Fizi. Hatunge profiter hii vita kwa ajili ya kugabua watoto wa Fizi, hatunge utiliser hii shida ambayo tunapata si bote juu ya kuleta mizozo kati yetu. Kifo ni kawaida kwa mwanadamu, angekufa vitani, angekufa majini, angekufa hata kwenye pikipiki, angekufa hata shambani, ni kifo tu. Na ni hivyo ndio gisi Mungu alitaka. Tuachane na ile yote ambayo iko inataka kuja mamisemo ya huku na huku, sababu itatudivise, na ikisha tudivise ikitugabua tu pale vile adui ambaye tuko naye leo anapata njia. Wakati tu tunakuwa divise muma perception, mu tendance, adui mwenye tuko naye anapata njia na tutaweza kumcontenir. Donc napenda tujue kwamba kifo ni kawaida kwa kila mwanadamu, kila mtu atakufa na atakufa njia yake, lakini isikuwe moma wakati mtu anakufa, wakati mpambanaji mkubwa kama huyo anakufa, tuanze tumikisha hiki kifo kama vile njia ya siku tengana, tuanze responsabiliser bamoja kifo chenyewe, lakini tuone kwamba tumeachwa, ni mtu mkubwa ambaye amekufa, mpambanaji wetu ambaye tulipenda sana, Mungu akampenda zaidi, na ile itusaidie kuanza ona mbele kwamba sote ni wapita njia. Tuprépare déjà psychologie zetu, tuprépare morale yetu, tujue kama si bote tutakufa. Uwe jemadari, uwe nani, uwe nani, uwe mzalendo halisi, utakufa tu, na kifo chako kisilete division mu communauté yetu ya communauté ya Babembe, mu communauté ya wakaji wote wa Fizi na hata kwenye nchi yetu yote ya Kongo.
Kuna kumbukumbu ya pambano lolote ambalo linakukumbusha lake hayati Ebuela Mtetezi Tresor?
Kama vile leader, na niko na sisitiza bila woga, kweli katika tarafa letu nilikuwa sijawahi kuona mpambanaji kama Ebuela. Mpaka saizi naweza shindwa kulister, kutoa hesabu ya mapambano ambayo yeye alikuwa shafanya na ambayo alikuwa ndani. Imagine kwa wakati huu nchi yetu iko agressée na Wanyarwanda, iko agressée na iko attaquée na M23. Wamoja waliingia front plaine ya Ruzizi, Yeye akasema kwamba hapana, tukiantame tu ngambo moja, hii ingine kote kutakuwa infiltration ya ennemi. Juu ennemi iko pia upande wa juu, nyanja za juu. Yeye alikamata front west na anapambana hadi kwa toni la mwisho mpaka gisi leo majange na mkuta. Donc kama tuko na bapambanaji nisha sema batatu mu territoire ya Fizi, mtetezi mimi nilihakikisha vita vyenye napigana Mwitombwe, vita vyenye napigana Mikenge na mabatai zenye iko anaganye, hatuyaona mwingine, hatuyaona mwingine. Ziko mingi, hatuwezi weza sabia front fulani, bataille fulani, bataille fulani, lakini venye si peke tulijishuhudia na vile tuko tunaona, na kila bataille alikuwa anaganye. Adui leo anapiga makofi. Mimi najua ngambo upande wa adui leo ni fête kwake, ni fête, ni fête, ni fête. Yeye anafurahi sababu tumepoteza mwanaume, tumepoteza mwanaume. Na hizo vita zote ambazo tumeshuhudiwa, zile ambazo tumeona hatujui tuseme nini, sababu mimi hata machozi nanishuka chini ndani kwa ndani na nashindwa na la kusema, sababu guerrier spécial mwe tulikuwa naye ni umu anatutoka leo. Hatujui nani atatuconsoler, hatujui nani mwenye atasimama kiume na kukamata hii nafasi yenye mtetezi leo anaacha pengo mtarafa letu la Fizi. Ni labda kuombea wale wengine ambao wataibuka, wale ambao wako wanapambana, wale wengine ambao wako wanajitoa mchana na usiku. Hapo tukisema kama vile wa jemadari wetu Papa William Amuri Yakutumba, heshima kwake, ambaye naye iko kufront, ni kuambia kwamba kazi inabakia kwao. Lwa mtetezi tunaisha, kazi inabakia kwao na espoir yote ya tarafa la Fizi inabakia mikononi mwao.
Labda sijui ujumbe gani pia kwa raia ambao wanakutazama muda huu.
Raia wajue kwamba tunapoteza, na kwa wakati huu wa kilio ambao tunamlilia jemadari mtetezi, ni wakati wa kutia esprit pamoja, tuachane na ile yote yenye iko nasemwa mitandaoni, sababu kuna wale ambao baadhi yetu wanajue jeu ya ennemi, jeu ya adui, kwa kupenda kudisperser pensées zetu tuzitie nafasi moja. Hivi kuna kuwa ka na wako wanapenda huko benye biko na tendance ya kubitia binakuwa vya makabila fulani, nyumba fulani, bashi fulani, bashi fulani, bashi fulani banatuia, bashi fulani banatuende hivi. Ni wakati tujue kwamba Mbembe ni mmoja, Mbembe ni mmoja, mtoto wa Fizi ni mmoja. Hakuna huyu, hakuna Mshimwenda, hakuna Mshimkinja, hakuna Mshamakulu, hakuna, sote ni taifa moja na sote ni wapambanaji. Kila raia wa Fizi ni mpambanaji, kila raia wa Fizi ni mzalendo. Tujitie pamoja, tujifunge kiume, tutetelee mzee wetu anatuacha, alishafanya part yake yenye inabakia kuwa historique monumental. Ni kazi kwetu sasa na sisi ambao tunabakia wa garçon, tusimame, tuingie ndani ya uzalendo. Wa papa mutusoutenir, wa mama zetu mutusoutenir, tuingie na tupambane hadi kwa toni la mwisho, sababu tukiacha dispersion ya mawazo ikamate fasi kwetu, tutakuwa tunapoteza mwelekeo na tutakuwa peuple yenye iko uni, yenye iko divisé kwa wakati huu mgumu ambao tunabakia nao.
Basi rafiki, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, nashukuru pia.
Ndugu jambo,
Jambo ndugu mtangazaji.
labda kama vile mwananchi wa tarafa hili la Fizi na mji wa Baraka, umepokea namna gani kifo cha kamanda wa kundi la mtetezi Ebuela Waseba?
Ndugu mtangazaji, ni masikitiko makubwa sana kwa sababu huyu alikuwa jamadari kabisa, mpambanaji. Tumepoteza sana tena sana. Yaani sisi wakaaji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla tuna masikitiko makubwa sana kwa kupotelewa na jamadari wetu mpambanaji huyu. Ametuacha na hakuwa hata atake moja kubwa. Ni masikitiko sana mtangazaji, tunapata ule mashuhuri wa kusema, lakini mioyo yetu inasikitika sana ndugu mtangazaji,
Vikundi viwili vya wazalendo ndivyo ambavyo viliweza kurushiana risasi. Kwani labda kwa kuepusha hali kama vile hii, upande wako kama vile mwananchi, ungependekeza kitu gani zaidi?
na hiyo ndio inazidi kutusikitisha sana kuona sio adui, ni sisi kwa sisi, hatujui kulitokea nini mpaka wafike kurushiana masasi. Inatusikitisha sana na hatuwezi kutaka tena vitendo kama na hivi vijiripoti, kwa sababu ni vitu vya kutupunguza nguvu wakati tunaanza kupigana sisi kwa sisi.
Nani adui atatuona hatuko sawa, na hapo atapata nguvu. Inabidi huyu ni wakati wa sisi kuwa mkono kwa mkono, kujiunga pamoja ili kumaliza adui. Lakini tukianza kupigana sisi kwa sisi itatupatia udhaifu. Naomba kwa wakuu viongozi, hivi vitu tena visijirudii, visijirudii tena kabisa, kwa sababu vinaanza kutupatia udhaifu mkubwa. Tuungane mkono kwa mkono ili tusonge mbele kupiga adui.
Kama vile mwananchi, ungependekeza nini kwa wakuu viongozi wa makundi tofauti ya kizalendo kutokana na vile vizuizi ambavyo wanaviweka barabarani?
Hivyo vizuizi ndio hivyo vinatuuzi. Ukiangalia kutoka hapa mpaka Uvira, mimi mwenyewe nimeshavishuhudia kwa sababu naendaga Uvira, hakukosi hata position 12, 13, na ukifika unatozwa pesa, ukiwaambia hawaitiki, na hiyo ndio inaleta shida. Hivyo vizuizi vile visivyokuwa na maana vipunguzwe, vipunguzwe kabisa, viondolewe. Na kama ingekuwa vema viwe kama mtu yuko na angalau kidogo anaacha, kama hana wanampitisha, kwa sababu yenye inaleta tatizo ni hiyo kutoza pesa. Kila mtu anaanza kuona kumbe kuna mchuzi, acha na mimi niweke wa vijana waanze kutoza, na hiyo mitozo ndio inaleta matatizo. Wakuu viongozi wangekaa chini waangalie hapo, wapunguze vile vikundi vya vinatiatia maposition kila fasi, batoshe zile maposition ndio zinatuletea matatizo.
Labda sijui utakuwa na ujumbe gani kwa raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka wanaokusikiliza kwa muda huu kutokana na kifo hichi.
Na hapa matatizo sana tumepoteza mtu muhimu, mtu alikuwa anatusaidia sana. Ni masikitiko makubwa journalist, sina mengi ya kusema, ila ni masikitiko tu ndio tuko nayo.
Tunakushukuru.
Asante.
Jambo.
Jambo ndugu journaliste.
Ndio, kwa sasa hivi kunakuwa na msiba mkubwa ambao umeweza kutokea kwa jamii ya Fizi Baraka yake mtetezi Ebuela Waseba Tresor. Upande wako wewe unakipokea namna gani kifo hicho?
Ndiyo, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya leo, kwa sababu leo tuko tarehe 15 za mwezi wa tatu mwaka wa 2024. Na kufuatana na habari kama na hizo, tuko na huzuni kubwa, na huzuni inatupatia hofu kwa kuona ya kwamba watoto wenye mungini wanakuwa na hali za kupoteza maisha. Kwa kifupi ni kusema hatuna furaha kusikia habari ya kifo ya mheshimiwa mtetezi.
Upande wako kimekugusa namna gani kifo hicho?
Na huzuni sana na huzuni kubwa kufatana na hali ya kifo cha mzee, kwa sababu sasa hivi hatuna tena ruhusa ya kutaja jina lake. Ni mkombozi wa watoto wa Fizi, ni muda mrefu anapigania Fizi na alifanya kazi nzuri na alitetea watoto wa Fizi. Hata kama imefika, naamini kuna jito kubwa nyingine ambayo itasimama pale nafasi yake kuzidia gisi ilikuwa inatakiwa ikuwe, na hatuna boga kwa sababu muti ilianguka na muti ingine itashimama.
Ni mapambano gani ambayo yanakukumbusha kwake, kwa sababu alikuwa ni mpambanaji?
Kufatana na hali ya mheshimiwa mtetezi, sisi tuna machozi kubwa kwa sababu waagresere wote wa M23 par AFC walishindwa kuingia Fizi. Wanajua Musa Moize, mheshimiwa Amuri Yakutumba iko na watu wake ambao wanafanya kazi kubwa kwa kutetea Fizi, na wale waagresere walikuwa wakisikia wale wapambanaji wote wanaenea, walikuwa na uoga ya kuja kuvamia sehemu za Fizi. Ila tunaomba Mungu atupatie roho za uvumilivu na kuelewa imefika, na muti ambayo itaota nafasi ya mheshimiwa mtetezi iwe ni mti tena mkubwa yenye itafanya kazi kama vile vile mzee alivyofanya. Asante sana.
Ndio, labda huenda kifo hichi kimegusa raia wengi wa eneo hili la Fizi Baraka. Sijui utaambia nini raia?
Natoa pole kwa raia yote ya Baraka kwa sababu ni kifo ambayo ilitokea, hakuna mtu alikuwa anategemea, kwa sababu hata Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo, na Biblia tena inasema kilichokuwa na mwanzo kitakuwa na mwisho. Na tunashukuru Mungu kwa sababu mwisho ya mzee mtetezi ilikuwa ni mwisho mzuri, na ni mwisho yenyewe napatia Wakongomani wote wa teritwari ya Fizi na Uvira na Mwenga Moyo wa imani na moyo wa ushujaa kwa kupigania nchi yetu, kwa kutokupatia waagresseur Wanyarwanda kwa kuja kuchukua sehemu yetu ya Fizi na Uvira na Mwenga.
Tunakushukuru.
Asante.
Jambo jambo jambo, Wabembe wote wenye kupatikana mu territoire ya Fizi na zingine fazi zote. Tunasikitika kwanza kifo cha huyo kijana wetu, na tunakiona ni kifo chenye hakina zamani zaidi sana, kulingana na ni vita ya kienyeji. Kwa hiyo nawaomba watoto wa Kibembe tuzike wenzetu na watoto wa Kibuyu tushike wenzetu, ili tuangalie namna ya kupigana na adui Mnyarwanda. Tuikale sie wote pamoja na tusamee hiyo yenye inayopita. Kwa hiyo naalika Wabembe wote wenye kuwa kando kando nafasi fulani watulizane na wazidi sana kukanya watoto wetu, wakanye watoto wetu kila mara kuchamuka sio kawaida. Sie tulipambana na tulifanya vita yetu kwa utaratibu na kuvumilia, isiyo ya kurukia rukia. Watoto wa Kibembe tungejifunza kwanza, zile kamba zinaleta tatizo sana, ingeachwa haiko kawaida. Tuangalie adui mwenye anatufata. Hiyo ndio wito naita kwa watoto wa Kibuyu na watoto wa Kibembe wote waikae pamoja, tuache hiyo magomvi, tuache hiyo bichirani, wenye kuwa pamoja washauriane na tuangalie jinsi ya kuzika wenzetu na tuendelee na kupambana na adui Mnyarwanda. Tusimpatie adui na wakati asipate na wakati wa kutuprofishie sababu akamate sehemu yetu. Kumbe tuariko wa vijana wote wikale kimya, wenye kuwa kumafro na wenye kuwa kando kando. Asante sana. Ni mimi General Dunia mwenye analeta hiyo aliko kwa Wabembe wote na Wabuyu wote. Asante sana. Okay.
Wanduku wapenzi watoto wa tarafani Fizi, wanduku wapenzi watoto wa tarafani Kabambare, tuna masikitiko kubwa sana ya kusikia kifo cha ndugu yetu mzalendo mkuu Kibukila Mtetezi Palweba mu groupement ya Bashimunyaka no pa kijiji ya Lutete. Tunatosha mkono yetu ya pole kwa wanduku zetu wote wazalendo wa tarafani Fizi kwa kuona tunapoteza nduku yetu wa maana sana, nduku Kibukila Mtetezi. Tunatosha tena mkono ya pole kwa nduku yetu Brown wa tarafani Kabambare, naye alipoteza wa vijana walikuwa msafari ya kwenda kujiunga na wenzake muplene ya Ruzizi ya kusaidiana kwa kutosha adui ndani ya nchi yetu Kongo. Tunasema tena pole sana. Wanduku zangu, nina ujumbe ya kubambia kwamba nchi yetu iko muvita. Nchi yetu iko muvita, adui anasokea, anapenda kuya tufukuze, tukimbie, tuache mali yetu, tuache nchi yetu, tuache vyote vyenye tulipata kwa jasho letu, kwa adui akuye abibebe kubei ya bishokolo, kubei ya nyanya. Na ndio maana nabaomba wa ndugu zangu, tuzike wa ndugu zetu wenye walikufa kwa utaratibu, kwa huzuni, kwa uchungu, kwa kuangalia mbele kwenye kuna kuya adui wa kutufukuza sisi wote. Wa ndugu zangu, kifo ya nduku Mtetezi na wa vijana wa nduku Brown inatupatia huzuni sana moyoni kwa kuona ni wanduku wenye wangetusaidia sisi wote ku msafari ya vita, lakini wanduku zetu wanakufa. Tunatosha pole sana. Wanduku, tukumbuke ya kwamba hatuna nchi ingine kama haiko nchi yetu ya Kongo. Hatuna kwa kwenda sisi kwa sababu hatuna nafasi ingine ya kwenda kama haiko mu nchi yetu ya Kongo. Hatuna tena muda ya kwenda kule Manjekere, mainchi kando kando ya ukimbizini, Sisi tunasema ya kwamba hatutatoka nchi yetu, tukufe sawa shujaa, tutetee nchi yetu, tufungule mtuto ya kufukuza adui mwenye anakaribia karibu na kwenye tuko sisi wote. Wandugu zangu wa Bembe, wandugu zangu wa Buyu, mukumbuke maneno ambazo nilibambiaka wakati tulikuwa Luiko kwa kutatua matatizo kubwa sana kati ya wandugu wa Bembe na Wabuyu pale Luiko na kijiji ya Lumbwe. Wandugu zangu, mukumbuke maneno ambazo nilibambiaka, tupendane, tuko kitu kimoya na tuko na damu moya, ni damu ya Kikongomani. Tupende nchi yetu, tuunge rais wetu mkono, tupikanishe kwa kutosha adui mwenye anapenda kutuvamia sisi. Wakati adui atasikia ya kwamba kama wakongomani wenyewe wanaanza zozana, wandugu zangu, watatutukana tena na watapata occasion ya kuye kutufragiliser davantage na kuye kukabula mavikundi ya wazalendo ndani ya tarafani Fizi. Tupendana wandugu zangu, tuone mbali. Mungu wa mbinguni apokee wa marehemu wetu wanakufa kwake nyumbani. Tunasema wababu zetu wenye walikufa wabariki nchi yetu ya Kongo. Mungu awabariki sana. Ni mimi administrator wa tarafani Fizi, Bwana Samuel Kalonji. Asante.